Ni Ijumaa ya tarehe 4 mwezi wa 5 2025. Hii ni SAT Media kutoka hapa Mikocheni jijini Dar es Salaam. Mimi ni Jacqueline Martin na karibu sana katika usomaji wa magazeti ya siku hii ya leo. Lakini nyuma ya kamera yupo Emmanuel Paul. Nianze na gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Mazingira biashara na uwekezaji kuboreshwa. Majaliwa atoa maagizo, TPSF yashauri mambo 12. Habari inaendelea katika ukurasa wa pili. Lakini TRA yasema hatuna ubaguzi kuajiri. Habari unaipata katika ukurasa wa 4. Mwanasheria mkuu baraza kushirikiana sekta ya ujenzi. Habari unaipata katika ukurasa wa 3. Lakini gari la ua watatu wa familia moja Chato. Habari unaipata katika ukurasa wa 4. Watu 7 waliokufa ajalini Moshi watajwa. Habari unaipata katika ukurasa wa 8 katika gazeti hili la Habari Leo. Lakini katika gazeti hili la Habari Leo kuna habari picha hapa inaonyesha Rais Samia Suluhu Hassan akisalimiana na kuzungumza na Moza Hamid na mume wake Profesa Saleh Idrisa wakati alipowatembelea kwa ajili ya hali nyumbani kwao Maisara Unguja hapo jana. Na sasa ni katika gazeti Uhuru na habari kuu anasema Majaliwa ataja mkakati uboreshaji uwekezaji. Habari unaipata katika ukurasa wa pili. Lakini Balozi Dr. Nchimbi atoa maagizo Wizara ya Kilimo. Ukurasa wa 3. Ajali ya basi ya ua watu 7, 31 wajeruhiwa. Ukurasa wa 3 katika gazeti hili la Uhuru. Lakini kuna habari nyingine hapa inasema Rais Samia kuzindua miradi ya mahakama. Habari unaipata katika ukurasa wa 3. Katika gazeti Majira, gazeti huru la kila siku, ajali nyingine yaua watu 8 kujeruhi 31. Lakini Samia wasema Tanzania ina bahati kuwa na rais mwanamke, na REA ya pamba moto uhamasishaji matumizi ya umeme. Habari zote zinazipata katika gazeti hili la Majira, gazeti huru la kila siku. Katika gazeti Uelekeo, TWCC yampa Rais Samia maua yake, lakini simanzi ajali Kilimanjaro. Ziara ya Dr. Nchimbi mkoani Ruvuma yavuna wapinzani. Habari zote zinazipata katika gazeti hili la Uelekeo. Zanzibar Leo, Dr. Mwinyi asema maofisa habari fikisheni taarifa kwa umma, asema ni daraja baina ya serikali na wananchi. Habari inaendelea katika ukurasa wa pili. Lakini mahujaji watakiwa kuharakisha hati zao za kusafiria. Habari unaipata katika ukurasa wa 3. Makusanyo ZRA yaendelea kupaa, ukurasa wa 3. Serikali yazindua mfumo wa kidijitali utoaji mikopo. Habari inaendelea katika ukurasa wa pili. Mtazamaji, na sasa nihamie katika kurasa za michezo na burudani. Katika gazeti Habari Leo, Yanga Simba kukutana fainali kombe ya shirikisho, lakini Serengeti Girls yatinga nusu fainali Uturuki, na Azam yatamba ugenini JKT Dodoma Jiji sare. Jipatie nakala yako hii ya Habari Leo kwa habari zaidi, kwani habari zote zinazipata katika ukurasa huu wa nyuma. Katika gazeti Uhuru, Fadlu asema kwa Mkapa hawatoki, lakini Kamwe aachiwa kwa dhamana, na Msondo ngoma ya waonya Wakware. Habari zote zinazipata katika gazeti hili la Uhuru. Katika gazeti Majira katika ukurasa huu wa 24, Simba wapanga mkakati mzito kuiwa Al Masry, lakini msemaji wa Yanga aachiwa huru. Jipatie nakala yako hii ya Majira kwa habari zaidi. Katika gazeti Uelekeo, Kamwe aburuzwa mahabusu Tabora, Yanga sasa waigeukia Azam FC, lakini Simba wasema njooni kwa Mkapa tunavuka. Mangungu adai mbinu chafu ziliwabeba Al Masry. Jipatie nakala yako hii ya Uelekeo kwa habari kamili. Nimalize na gazeti Zanzibar Leo. Robo finali CRDB Bank, Yanga na Stand United, Simba na Mbeya City. Lakini dakika 90 kwa Mkapa kuamua hatima ya Simba CAF, lakini haikuwa rahisi kuifunga Tabora United. Ni maneno kutoka kwa Yanga. Na habari zote zinazipata katika gazeti hili la Zanzibar Leo. Mtazamaji, na hizo ndizo habari kubwa ambazo zimetokeza katika magazeti haya siku ya leo katika kurasa za mbele na za nyuma za michezo na burudani. Nikukumbushe tu usahau kusubscribe channel yetu ya YouTube kwa jina la SAT Media, lakini pia usahau kutembelea katika mitandao yetu ya kijamii ya Instagram, Facebook na X kwa jina la SAT Media. Ulikuwa nami Jacqueline Martin na nyuma ya kamera ni Emmanuel Paul, na nikutakia siku njema.